Yesu asifiwe sana, ndugu mfuatiliaji wetu wa chaneli ya Utume TV. Nipende kukaribisha sana katika kipindi kipendwa ambacho kuna somo ambalo liko mbele yetu ambalo tunaenda kuliangalia. Na umesikia mara nyingi habari za Kamchape. Hasa wanapatikana mikoa ya Kigoma. Kwa Kigoma sana umevuma sana. Na wanasemekana kwamba wanatoa uchawi kwa watu. Kamchape ni kitu gani? Je, Kamchape hawa wanafanya shughuli gani? Je, hao Kamchape tunaenda kuwapima katika Biblia. Je, Biblia inasemaje kuhusu habari za Kamchape? Kwa hiyo ungana na mimi, tutaenda kuangalia hatua baada ya hatua ili tuweze kuelewa kwa pamoja. Lengo langu hapa ni kwa ajili ya kuweza kusaidizana na Wakristo wenzangu, kuweza kutoa ushauri ambao Biblia imeutoa kulingana na habari ya matukio ambayo yanaendelea kutokea katika dunia hii. Na kabla tujaendelea, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupatia wasaa huu wa kujifunza habari zako, kwa sababu wewe ni mwema, wewe unatamani uweze kutufundisha. Tunapojifunza neno hili, tunaomba kwamba tukaweze kubadilisha maisha yetu na tukaelewe na tukaweza kufanywa upya kulingana na uzima wa milele. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina. Niko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Anania Paul. Napenda kukaribisha katika somo hili ambalo linasema Kamchape katika Biblia. Kamchape katika Biblia. Je, Kamchape ni kitu gani? Kamchape ni nini, ndugu mtazamaji wangu? Kamchape ni kikundi cha watu ambacho kinadai kuwa kinatoa uchawi kwa watu kwa kutumia nguvu walizo nazo. Hivyo huaga hasa hichi kikundi na hawa ambao wanajiita kwamba Kamchape wanapatikana sana hasa mkoa wa Kigoma, ila mara chache sana mkoa wa Tabora na Mbeya. Hawa wanafanya kazi kwa kupita kila kijiji, wanapita kila kijiji. Hivyo kazi yao wanapita, wanaunda kamati. Wanavyounda kamati, hiyo kamati ndio ambayo wanafanya nayo kazi. Na hivyo kupitia kamati na kupitia wananchi ambao kwa kweli wanaunga mkono, huwaga wanapita nyumba kwa nyumba. Hivyo wanaopita nyumba kwa nyumba, wanapita kwa ajili ya kukagua uchawi ambao upo katika nyumba za watu au katika kijiji husika. Na wanapoupata huwaga wanaweza wanatoza faini kwa huyo mchawi kulingana na nguvu alizo nazo za uchawi. Na hivyo huwaga haitegemea, huwaga hakuna kiwango maalum cha kutoza faini. Inaweza ikawa 50, inaweza ikawa 100,000, inaweza ikawa 500,000, kiwango chochote kile wanatoza. Lakini ngoja nikwambie, hawa Kamchape wanapokuwa wanapita kila kaya. Wanapita kila kaya na kila familia huwaga wanakagua, na wananchi wameweza kuwaamini mno. Wananchi wamewaamini mno kwa sababu wananchi wamechoshwa sana mambo hayo ya ushirikina, mambo ya uchawi. Sehemu zingine kama za Kigoma wanasema kwamba watu ni washirikina sana, watu ni wachawi sana, wanaroga watu. Unakuta pengine ni kijana tu mzuri, lakini ameshakuwa zezeta fulani, ameshakuwa mwehu, yani kwa sababu wanasema ni kazi za uchawi, kazi za ushirikina. Wengine wanalima, lakini wanapolima mazao yao, mashamba yao hayatoi mazao. Kwa hiyo wanasema hii ni kazi ya uchawi. Hivyo wanapoona Kamchape wanasema sasa hii imekuwa nzuri kwa sababu wachawi wataisha. Hivyo wachawi wamegundulika wengi sana kwenye vijiji mbalimbali vya hasa Kigoma. Na hivyo wamebainia kwamba uchawi huo umeutoa, na wanapokuwa wanautoa huwa wanawapatia dawa ambazo wanatumia. Wanatumia hizo dawa kwamba watakaporudia tena kwenye uchawi huo basi waweze kufa. Lakini ngoja nikwambie mtazamaji wangu, hapo nimekupitisha kidogo kwenye habari ya kazi za Kamchape. Kazi ya Kamchape ni nini? Sikiliza, kazi wanaoifanya hii tunahitaji tuipime katika Biblia. Tunahitaji tuipime katika Biblia. Je, ni sahihi ama la? Kwa sababu kwa kuwa wahusika wengi na wahanga wengi wa matukio haya ni Wakristo, na mmoja wapo pengine hata wa Kamchape hao ni Wakristo, lakini pia na mmoja wapo wa wachawi na mmoja wapo pia wa wananchi wengi ni Wakristo. Hata mimi nashuhudia kwa sababu mimi mwenyewe nipo Kigoma hapa, nipo katika wilaya ya Kasulu, nimeshuhudia wengi ni Wakristo.
Hivyo na Wakristo wamejikuta wanahitaji hizo kazi za Kamchape. Mimi hapa niko hapa kwa lengo moja, mtazamaji wangu. Nipo kwa lengo la kuangazia hii shughuli katika Biblia. Sina lengo lolote baya, ila na lengo ya kuangazia shughuli hizi katika Biblia. Sikiliza, Biblia haijakaa mbali sana. Biblia inaeleza habari ya Mungu kuwajulisha watu wake juu ya mambo yanayotokea duniani au yatakayotokea duniani. Sikiliza, tusome kitabu cha Amos 3 mstari wa 7. Kitabu cha Amos 3 na ule mstari wa 7. Hapo tutaweza kupata 3:7. 3:7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu hatafanya neno lolote ambalo wanadamu watumishi wake hawataweza kujua. Na hivyo tunajua hasa kulingana na Biblia. Hivyo Mungu amefunua kupitia Biblia. Hivyo jambo lolote ambalo linafanyika lazima tuulize Biblia, je, ni sahihi ama la? Lakini sio hiyo tu. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 20 na 25. Mathayo na ile sura ya 24. Mathayo na ile sura ya 24 tutaenda kwa pamoja na mstari wa 24 na 25. Neno linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Sikiliza, Yesu mwenyewe alisema wanaweza wakatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo ambao wanaweza kupitia shughuli zao wakaweza kukusanya watu wengi sana. Hivyo na wengi wanaweza wakakamatika kwenye shughuli hizo pasipo kutambua. Tena Yesu anasema hivi, amekwisha kutuonya mbele. Ndiyo maana hata mimi niko hapa mtumishi wa Mungu, nahitaji tuweze kuliangalia hili swala kwa uhalisia wake. Je, Biblia inazungumzia nini? Sikiliza pia kitabu cha Yohana 13 na mstari wa 19 kina maelezo hapo. Kitabu cha Yohana 13 na mstari wa 19 neno linasema, tangu sasa nawaambia kabla hajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Kwa hiyo Yesu alisema maneno mbalimbali, akasema kama yakitukia basi mtaamini kwamba ambaye alikuwa anasema basi ni mkweli. Na Yesu kwa kweli ni msema kweli. Yesu hajawahi kuwa muongo kwa kweli. Lakini ngoja nikwambie tena, hapa na kitabu ambacho kinaitwa Dhiki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini. Hichi kitabu leo tutaenda pia kuitumia. Tutatumia Biblia na kitabu hichi. Hichi ni kitabu ambacho kimekusanywa kutoka kwenye maandishi ya nabii wa Mungu ambaye anaitwa Ellen G. White. Ellen G. White ambaye ni nabii huyu ambaye hata ukifuatia wewe mwenyewe mtazamaji ni nabii wa Mungu ambaye anafanana sifa zote na manabii wengine wa Biblia. Kwa ni nabii ambaye anaaminika sana maandishi yake. Na hichi kitabu kinapatikana. Hichi kitabu sio cha dhehebu, hichi kitabu kinapatikana kokote. Na hivyo nitasoma kwenye ukurasa wa 67. Anasema, madanganyo makuu ya mwisho karibu yataonekana mbele yetu. Mpinga Kristo atafanya matendo yake ya ajabu mbele ya macho yetu. Miujiza ile ya bandia itaelekea kufanana na ile ya kweli kwa karibu sana, kiasi kwamba itakuwa vigumu sana kutofautisha isipokuwa kwa njia ya maandiko matakatifu. Kila usemi na kila muujiza ni lazima upimwe kwa ushuhuda wa maandiko matakatifu. Kwa ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kupima hizi shughuli za Kamchape katika maandiko. Je, ni shughuli ambazo ziko sahihi au la? Kwa hiyo tuambatane pamoja, kwa sababu Biblia inaturuhusu kwamba tuweze kupima kila shughuli ambayo inaonekana duniani, tuweze kuipima. Sikiliza, kabla tujaendelea na kuingia kwa kina zaidi katika Biblia kuhusiana na habari hizi, hebu tuweze kuangalia serikali inasemaje, ina msimamo gani? Sikiliza nikwambie, mara nyingi watu hawa wamekuwa wakipita wanasema, mimi mwenyewe nimekuwa nikisikia, sina udhibitisho wowote. Kwa naomba mnielewe hivyo, sina udhibitisho wowote. Wanasema hivi, wamepewa kibali na Rais Samia. Ndio wanasemaga hivyo. Mimi nimekuwa nikiyasikia maneno hayo na sina ushahidi nao hata kidogo. Kwa hivyo wamekuwa kidai hivyo, na huku tukiwa tukishuhudia kwamba katika viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa vijiji, unakuta hawana taarifa. Sasa Inanipatia shida kidogo binafsi kwamba inakuwaje kitu ambacho ni halali kwa serikali alafu mpaka uongozi wa chini wa kiserikali unakuta hawajui. Sasa mimi leo natamani tuweze kuangalia kitu kidogo hapa. Kuna video ambayo inamuonesha mkuu wa wilaya ya Buhigwe ambayo ipo mkoa wa Kigoma, lakini pia kuna video ya RPC, wa mkoa wa Kigoma wanazungumzia mambo haya. Tutaanza na mkuu wa wilaya alafu tutafata ya RPC. Utasikia mwenyewe hizi video, utazipata tu, zipo kabisa. Ni matukio ambayo yalitokea na walisema kabisa wenyewe, utasikia wenyewe wanavyoongelea habari za Kamchape. Hivyo karibu muweze kutazama.
Kumekuwa na wimbi la watu wanaitwa Kamchape. Wale ni wezi, wale ni wahuni, wale ni matapeli, wale ni wavunja sheria za nchi. Kwa hiyo tuwakatae wote kwa pamoja na tuhakikishe hakuna mtu anakuja kutubugudhi na habari ya Kamchape. Mambo ya ushirikina serikali yetu haiyakubali, na huu ndio msimamo wa serikali. Kwa hiyo ukiona, ukisikia, ukihisi kuna Kamchape jirani na wewe, kuna mwanakamati wa Kamchape, vyombo vya usalama viko tayari kushirikiana na wewe. Hakikisha unapiga simu kwa mkuu wa wilaya, unapiga simu kwa ma-OCD au kwa wakuu wengine wote wa vyombo vya usalama, au kwa viongozi wa chama au kwa viongozi wa madhehebu ya dini, ili tuje tumkamate huyo mtu ambaye anataka kuvuruga amani yetu. Lakini pia kwa kupitia habari ya Kamchape, wananchi wengi wamekuwa wakiibiwa.
Sasa hawa Kamchape wanapokuja wameingia kwenye ujinga wa wananchi. Wananchi hawa walio baadhi wanaamini mambo ya ushirikina kwamba amerogwa. Juzi juzi bwana mmoja mapigo saba, tulikuwa na road day pale, akasema kwamba alilima shamba ekari 2 akavuna debe moja, eti amerogwa. Mtu akifa amerogwa. Sasa haya maisha yamekuwepo miaka mingi, watu wanakufa, watu hao hawataki waugue, hawataki wafe, akifa amerogwa. Sasa sheria lazima ifuatwe. Sheria ya uchawi inasema kumuita mtu mchawi ni kosa, kupiga ramli chonganishi ni kosa. Hawa watu waliokuja hawa ambao ni hawa lambalamba Kamchape wanakwenda kwenye matatizo ya watu. Wakifika pale, si anasema ulirogwa, wana kamati zao kule vijijini. Kwanza wanachangisha pesa kwa wananchi 5,000 kila mtu, kitu ambacho nacho ni makosa. Kibali cha kuchangisha pesa lazima kitolewe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kibali chochote. Lakini kule wamejiundia vikamati, wanachangisha watu pesa kinyume cha sheria. Halafu wanakwenda kwa mtu ambaye anadai kwamba eti ni mchawi. Wakisha muona kwamba ni mchawi, wanampiga faini 300,000, 600,000 mpaka milioni 2. Halafu na vipigo juu, kesi zipo. Sasa yote hayo ni kinyume cha sheria. Ukiwaendea wanasema kwamba wale Kamchape wana kibali cha Mheshimiwa Rais. Mimi nawaambia kama wana kibali cha Mheshimiwa Rais, wawakilishi wa rais hapa wanafahamika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkurugenzi yupo, mtendaji yupo. Hao ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Sasa mtu anapokuja anasema kwamba ana kibali cha Mheshimiwa, ana kibali cha Mheshimiwa Rais. Sisi wenyewe polisi, ukija na vibali vyako kwamba mimi na kibali nimepewa 1 2 3, mimi siwezi kuthibitisha kibali mpaka yule aliyekupa hicho kibali ndiye aje atuambie kwamba kweli mimi ndio nilitoa hiki kibali, na tunakiangalia, je, kibali kiko sawa sawa? Kiko kwa mujibu wa sheria? Kama hakipo kwa mujibu wa sheria, tunamchukulia sheria, ni makosa. Kama kiko kwa mujibu wa sheria, ataendelea na utaratibu. Lakini hata kama umepewa kibali, kwa mfano tunawapa vibali kutoka kwa DMO au RMO, vibali vya waganga wa tiba asili na tiba mbadala. Lakini tukikukuta unapiga ramli chonganishi, tunakukamata kwa sababu hiyo ni kinyume cha nini? Cha sheria. Ni sawa sawa na mtu akipewa kuuza duka, tukakukuta mule unauza madawa kulevya, lazima tutakukamata.
Kwa hiyo hawa watu wanayaamini hao mambo, lakini upotoshaji imesababisha magomvi ndani ya nyumba, ndani ya familia. Lakini sisi tunaendelea kufanya mambo mawili, mwenezi, nikuhakikishie. Kwanza tunatoa elimu kama nilivyopata hii nafasi sasa hivi. Tunatoa elimu, wanatuzomea, lakini sisi hatuwezi kuacha mpaka watakapoelewa. Swala la pili, tunaendelea na kazi yetu ya kukamata. Ninachowaomba, nilishawaambia kazi ya polisi ni kukamata, ndio kazi yangu. Sasa wana tabia ya kwenda wakiona polisi wanaweka magogo, wanaweka nini. Nilishawatahadharisha, nyinyi wekeni magogo, tutapambana mbele ya safari. Kwa hiyo nawaomba wafuate sheria na kila mtu atii katiba. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Naam, baada ya kuweza kutazama, nafikiri mmeshaona kwamba hii inadhihirisha kwamba kwa kweli serikali haitambui shughuli hizi. Haitambui shughuli hizi. Lakini sasa ni kwa nini sasa zinaendelea? Na watu wanajiuliza ni kwa nini zinaendelea? Hapa kuna kitu cha kuangalia, kuna kitu cha kuwa makini kwamba je, ni kitu gani ambacho kipo nyuma yake? Ni kitu gani? Na mimi na wewe tutaenda kuangalia vizuri kwenye Biblia. Je, ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya shughuli hizi? Maana serikali haitambui shughuli hizi, lakini bado serikali inaonekana kwamba haichukui hatua moja kwa moja kwa ajili ya kuzuia vitu kama hivi. Basi hebu tuendelee kwa pamoja. Sikiliza Biblia, tukianza kuangalia habari ya uchawi katika Biblia, kwa sababu shughuli za hao watu wanasema wanatoa uchawi katika, kwamba wanatoa uchawi. Sisi kama Wakristo, je, tunatazamaje kuhusiana habari ya uchawi? Uchawi umetajwa katika Biblia kwamba ulikuwepo tangu zamani, na neno uchawi katika Biblia au limetajwa hili neno mara 14 katika Biblia. Sikiliza, hata wachawi walikuwepo tangu zamani. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa 22. Kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 9 na mstari wa 22. Tufuatilie hapa kwa pamoja. Kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 9 na mstari wa 21. Neno linasema, Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake. Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake. Wakatoka ili kumlaki Yehu. Wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu, amani gani maadamu mzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi? Yezebeli ambaye alikuwa ni mke wake na Ahabu, mfalme Ahabu, ambaye alitolewa katika upagani. Kwa na mwenyewe huyu Yezebeli anaona kwamba alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo uchawi ulikuwepo, lakini sio hiyo tu. Sikiliza kitabu cha Danieli 2 na mstari wa pili na wa 10. Danieli 2 na ile sura Danieli 2 na mstari wa pili na wa 10. Neno linasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. 10 anasema, Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Hii taifa la Babeli ambao na lenyewe lilikuwa ni taifa la miungu, uchawi ulikuwa umekithiri. Walikuwa wanaamini wachawi, wanaamini waganga. Kwa hiyo uchawi ulikuwepo, lakini pia inaonekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanashindwa ambavyo Mungu peke yake ndivyo ambavyo ndiye ambaye alikuwa anavishughulikia. Kwa hiyo hapo tumeona kwamba hata uchawi ulikuwepo tangu zamani. Lakini sikiliza, sio tu kwa wapagani peke yake, hapana, hata Wakristo na wenyewe pia walikuwa ni wachawi, kulikuwa na uchawi. Angalia hii kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17. Sura ya 17 na mstari wa 17 na 18. Neno linasema, Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao, wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo Bwana akawaghadhibikia Israeli sana, akawahamisha mbali na uso wake, wala hapana aliyesalia ila kabila ya Yuda peke yake. Kwa hivyo hawa watu wa Mungu, taifa la Israeli, mojawapo wa sababu ambazo zilisababisha wakahamishwa kutoka katika taifa lao wakapelekwa uhamishoni ni kwa sababu pia ya uchawi. Kwa hiyo hapa tunapata kujifunza kwamba hata pia katika Israeli, hata kwa watu wa Mungu kulikuwa na uchawi. Sasa sikiliza, je, kama kuna uchawi, je, Mungu ana amri gani au ana sauti gani au anaweza kuukomesha huu uchawi? Tunaenda kuangalia kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu, Mungu anasemaje kuhusu hiyo? Hebu tuangalie Mika 5 mstari wa 12. Mika 5 na mstari ule wa 12. Kitabu cha Mika 5 na mstari wa 12, neno linasema, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Kwa hiyo hapa anaongelea habari kwamba Mungu atatoa mbali uchawi kwa Israeli. Kwa Mungu hataki uchawi, kama ambavyo Kamchape wanakuja kwamba kutoa uchawi, hata hivyo pia Mungu na yeye hataki uchawi. Alikuwa anaambia wana wa Israeli kwamba angeutoa uchawi ndani ya malango yao. Sikiliza pia Nahum sura ya 3. Nahum na ile sura ya 3. Kitabu cha Nahum na ile sura ya 3. Nahum sura ya 3 na ule mstari wa 4 mpaka 6 anasema, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua malinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako, na falme aibu yako, nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, na kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau. Kwa hiyo hapa anaongelea habari kwamba Mungu angeweza kuondoa uchawi wao, kama ambavyo hata hao Kamchape wanakuja kwamba wanataka kuondoa uchawi. Sikiliza, Mungu kwa hiyo ana msimamo kwamba atakatilia mbali uchawi. Sikiliza sasa, je, atakatilia kwa namna gani? Mungu alisemaje? Kitabu cha Kutoka 22 na mstari wa 18. Kitabu cha Kutoka 22 na mstari wa 18. 22 mstari wa 18 anasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sikiliza, wana wa Israeli walipewa sheria ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinaongoza wakiwa jangwani hata walivyofika Kanaani, kwamba watakapomuona mchawi yeyote waweze kumuua, na hii ilikuwa inafanyika kwa kupigwa mawe mpaka kufa. Hilo ni agizo la Mungu. Sikiliza, hilo ni agizo la Mungu. Lakini pia na Walawi 20:27 anasemaje? Walawi 20 mstari wa 27 anasema, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Damu yao itakuwa juu yao. Kwa hiyo hapa kwamba wangekuwa wanapigwa na mawe mpaka kufa. Hii ndio ambayo ilikuwa agizo la Mungu, mchawi asionekane katika Israeli. Na hii inaonekana pia katika Hesabu 31 mstari wa 8. Hesabu 31 na mstari wa 8 anasema, nao wafalme wa Midiani wakawaua pamoja na watu wengine waliowaua, Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, hawa wafalme watano wa Midiani. Balaamu mwana wa Beori naye wakamuua kwa upanga. Huyu Huyu Balaamu alikuwa pia na mwenyewe mchawi, hivyo na yeye akauawa kwa upanga. Sikiliza, walikuwa wanakufa. Sikiliza hapo, Mungu kulingana na mafungu ambayo tumeyasoma, Mungu alielekeza kwenye Agano la Kale kwa wana Israeli kwamba watakapompata mwanamke yoyote mchawi waweze kumpiga mawe mpaka kufa, na kweli walikuwa wanafanya hivyo. Lakini hawa Kamchape na wenyewe wanakuja kwa tekniki kama hiyo hiyo kwamba wanatamani waweze kuondoa uchawi. Ni kweli kabisa, Biblia inasapoti kwamba uchawi uweze kuondolewa, lakini kumbuka pale ilikuwa ni Agano la Kale, walikuwa wanaambiwa kwamba wapigwe mawe mpaka kufa. Jambo la kwanza kujifunza hapa ni kwamba kama ni hivyo, kama ni kulingana na Biblia, basi agizo la Biblia ni kwamba basi wapigwe mawe mpaka kufa. Lakini sikiliza, hiyo ilikuwa ni habari ya Agano la Kale. Je, Agano Jipya utaratibu wa kutoa uchawi Mungu aliutoaje? Na ni nani ambaye anatoa uchawi? Je, ni Mungu anatoa uchawi au ni shetani ambaye anatoa uchawi? Kitabu cha Matendo 13 mstari wa 6 mpaka wa 12. Kitabu cha Matendo 13, Matendo 13 na mstari wa 6 mpaka wa 12. Neno linasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi. Sikiliza, kumbe mchawi pia kumbe anaaminika pia kwamba ni nabii wa uongo ambaye jina lake ni Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazungukazunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistajabia mafundisho ya Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, Agano Jipya tunaona namna gani ambavyo uchawi uliondolewa. Mungu aliondoa uchawi, na ndiye ambaye anaondoa uchawi, sio shetani. Ni nguvu za Mungu, kwa sababu uchawi ni ushirikina pamoja na shetani. Kwa hiyo uchawi unaondolewa na Mungu. Kwa hiyo hapa Paulo pia alimkemea huyu mchawi ambaye alikuwa ni mchawi na nabii wa uongo na ambaye alikuwa ameshindikana sana na mpaka akapigwa kipofu. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, watu siku hizi wamejisahau sana. Wamezani kwamba Mungu hawezi akaondoa uchawi, na ndio maana pengine shughuli hizi za Kamchape zimekuja kushika kasi sana. Kwa sababu hebu jiulize, je, unapoona habari ya shughuli hizo za Kamchape, je, kuna habari ya jina la Yesu kutajwa hapo? Je, wanatumia nguvu za Yesu kutoa uchawi? Kama ni hapana, una wasaa kujifikiria vizuri, kwa sababu Paulo alitafakari vizuri na alitumia nguvu za Yesu, nguvu za Mungu kwa ajili ya kumuondoa huyu. Na inashangaza sana siku hizi unakuta Wakristo wengi ambao wanaamini nguvu za Mungu, wanapoona Kamchape wanapita kijijini, wanatembea nao, wanawafuata na wanashabikia. Je, mimi nikuuliza Mkristo, ina maana kweli wewe kama Mkristo haujui kwamba kama kuna uchawi Mungu ndiye ambaye anaweza kuondoa uchawi? Swali lingine, je, unaogopa kweli uchawi na wewe? Ina maana nguvu za Mungu kweli zimeshindwa kuonekana katika maisha yako? Je, Mungu ameshindwa kuondoa uchawi? Mkristo mwenzangu, hebu tafakari. Neno la Mungu linaeleza kwamba Paulo alimkazia macho, na maana alimkemea, na hivyo huyo mchawi, huyo nabii wa uongo akaweza kupata kipofu. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, wa Kristo wenzangu, kama unashindana nguvu za giza, hebu piga magoti uombe. Mungu atakusikia na atatupilia mbali nguvu za uovu. Jina la Yesu peke yake ndilo ambalo linaweza kuondoa mapepo, ndilo ambalo linaweza kuondoa nguvu za giza, na sio habari ya mtu, na sio habari ya shetani. Sikiza nikwambie, tuangalie pia habari kitabu cha Hesabu 23:23. Hesabu 23:23 anasema, Hesabu na ile sura 23 na mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana upanga, wala hapana uganga, samani, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, na mambo gani aliyotenda Mungu. Mtu wa Mungu ananisikiliza kwa makini, naomba nikwambie jambo hili. Mungu anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Ambacho natamani ukielewa hapa ni nini? Ni kwamba hili fungu sio kuelewa vibaya. Ni kwamba Biblia imetuonyesha kwamba kuna uchawi, lakini anachokimaanisha hapa ni kwamba mtu wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu, Mkristo hawezi akababaika na uchawi. Ndio maana anasema hapana uchawi katika Israeli. Na anasema kwamba kipindi kile walikuwa wanatumia muda mwingi kueleza habari za uchawi. Lakini ngoja nikwambie, anasema hivi, sasa kama hakuna uchawi, basi matendo makuu ya Mungu yatasemwa. Kwa mambo gani ambayo Mungu ameyasema? Ngoja niwaambie watu wa Mungu, yaani siku hizi kwenye habari kama ukanda wa Kigoma, lakini pia na kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameongea habari za Kamchape. Kuna shangaa Mkristo mzima anakesha, wanakaa kijiweni wakipiga story ni Kamchape, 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 Kamchape. Yaani Kamchape imekuwa ndio story kila sehemu. Yaani wametukuza matendo yao kuliko matendo ya Mungu. Na mimi nauliza sasa, ina maana kweli Mungu ameshindwa kufanya matendo ambayo mnasema leo? Ndio maana hapa Hesabu anasema hivi, Mungu, matendo ya Mungu yatatajwa kila sehemu. Kwa hiyo uchawi usiwekwe mbele, na hii ni tekniki, na hii ni kiashirio ambacho shetani anakitumia kwa ajili ya kuondoa watu kwenye habari ya kutambua matendo makuu ya Mungu. Hivyo wanaleta kwa kusifia watu fulani. Mungu ashafanya matendo makuu sana, mtu wa Mungu. Hebu kumbuka hata katika maisha yako, Mungu amefanya matendo makuu sana. Hata kama ni wachawi, hata kama ni waganga, hawezi wakafikia nguvu za Mungu. Ambacho kinafanyika siku hizi ni kwamba shetani anahitaji kuonyesha kwamba Mungu hana uwezo, lakini ngoja nikwambie, Mkristo yote hataweza kuogopa uchawi kwa sababu Mungu ni mkubwa kwake. Sikiza nikwambie, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hapo nakushauri kwa kuona kwako, kwa mfano wa Paulo. Je, Mungu na shetani nani ambaye anatoa uchawi? Mungu ndiye ambaye anatoa uchawi, kwa sababu shetani hawezi kutoa uchawi, maana hapo ni shetani kumtoa shetani mwenzake, hicho kitu hakipo. Sasa kama hawa Kamchape sio watumishi wa Mungu, sio watu wa Mungu, kwa sababu wangekuwa wanatudhihirisha nguvu za Mungu katika matendo yao. Kama hawana hizo nguvu za Mungu, basi ni nini? Basi ni vibaraka wa shetani. Sikiza nikwambie, Mathayo 24, Mathayo 24 na mstari, Mathayo 24 na mstari wa 4 na 4 hadi 5 na 23 mpaka 25 anasema, 4 mpaka 5 anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi, mstari wa 23 anasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Neno la Mungu limeshaeleza kabisa kwamba watatoka siku za mwisho hizi, mpendwa, watatokea watu ambao kwa kweli watawavuta wengi. Tena nasema watawavuta hata walio wateule, hata wale wateule. Wakristo ni wateule wa Mungu kwa sababu hao wameitwa kutangaza jina la Bwana, kutangaza jina la Yesu, lakini bado wamevutwa, na hivyo watu wengi wamedanganyika kwa matendo hayo ya Kamchape. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, matendo ya Mungu lazima yatangazwe. Na hapa nakusomea baadhi ya nukuu chache kutoka kwenye hichi kitabu ambacho nimekuambia ni kitabu ambacho kinaitwa Dhiki Kuu Inakuja, lakini kuna tumaini. Uweze kuangalia matendo ambayo shetani anayatumia katika hichi kipindi cha siku za mwisho. Sikiliza. Kwa muda mrefu shetani amekuwa akijitayarisha kwa juhudi zake Za mwisho ili kuudanganya ulimwengu kidogo kidogo. Ametayarisha njia kwa madanganyo yake makuu kwa kustawisha umizimu. Hapa nasoma ukurasa wa 61. Roho wa Mungu anaondoka hatua kwa hatua ulimwenguni. Shetani naye pia anakusanya majeshi yake ya uovu akiwaendea wafalme wa dunia na wa ulimwengu wote kuwakusanya chini ya bendera yake ili kuwapa mafunzo kwa ajili ya vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa makini sana mtu wa Mungu. Sikiliza. Chini ya uongozi wa pepo hao wachafu, watu watafanya miujiza, watawafanya watu kuwa wagonjwa kwa kuwatupia uchawi, kisha watauondoa na kuwafanya watu wengine kusema kwamba wale waliokuwa wagonjwa wameponywa kimiujiza. Jambo hilo shetani amelifanya tena tena. Sikiliza nikwambie, watu wengi. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni kuwa makini sana. Shetani anafanya kazi ya kuwekea watu uchawi na baadaye anautoa. Nyinyi ni mashahidi wengine. Wengine ambao watanielewa ni ambao sasa wapo Kigoma. Kuna watu wameweza kuzushiwa kama ni wachawi. Kumbe unakuta wanaenda vitu wanachimba kimazingaombwe, kivini macho wanaweka hapo, alafu baadaye wanachimba, wanavitoa, wanaonyesha watu, watu wanashangilia, wanasema kwamba huyu mtu alikuwa mchawi. Kwa wametengeneza kuumizana watu bure. Hivyo watu wamekasirikana katika vijiji mbalimbali kwa sababu Kamchape wamesema kwamba huyu ni mchawi. Kwa nikwambie, hii kitu sio kigeni. Shetani anawekea watu uchawi, shetani anawekea watu magonjwa alafu anayatoa. Kwa hiyo hapo ni kwa makini. Hapa nasoma ukurasa wa 63 anasema tunaonywa kwamba katika siku za mwisho shetani atafanya kazi yake kwa kutumia ishara na maajabu ya uongo, naye ataendelea na maajabu hayo mpaka mlango wa rehema utakapofungwa, ili apate kuonyesha ya kwamba huo ni ushahidi kwamba yeye ni malaika wa nuru wala sio wa giza. Kwa mambo haya katika siku hizi shetani anaendelea nayo kwa kasi mno. Nasoma tena ukurasa wa 64. Nasema atadai kuwa yeye ni Kristo, naye atajiingiza akijifanya kama mishonari mashuhuri wa tiba. Atafanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu ili kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu. Atafanya maajabu makuu hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, akiwadanganya wakao duniani kwa njia ya miujiza ile iliyo na uwezo wa kuifanya. Sio ulaghai mtupu unaotabiriwa hapa. Watu watadanganyika kwa miujiza ambayo mawakala wa shetani wanao uwezo wa kuifanya, sio ile wanaoifanya, sio ile wanaojifanya kuifanya. Kwa hiyo sikiliza mtu wa Mungu, hapa shetani amejipanga sana kupitia mawakala mbalimbali, na hapo kujifanya kuwa ni Kristo maana yake ni kwamba ni kuweka matendo kabisa ambayo ni ya Kristo. Maana yake ni kwamba matendo ambayo yanafanyika yanaonekana kama ni ya Kristo, kumbe unakuta shetani ndio ambaye anafanya hivyo. Watu wanadanganyika, wanamfuata, wanadhani kwamba ndiye ambaye ni sahihi. Ni kama huu mfano kwamba kwa sababu Mungu yeye hataki uchawi, hivyo kwa sababu Mungu hataki uchawi na anaondoa uchawi, hivyo shetani anatumia njia hiyo, maana watu wameumizwa na uchawi, anakuja kwa njia na kwa triki kwamba anakuja kuondoa uchawi. Hivyo kwa sababu watu wameumizwa, watu wanasapoti. Watu wa Mungu tujiangalie sana. Sikiliza, nasoma hizi nukuu za mwisho sasa. Hapa nasoma katika ile sura ya 9 kitabu hiki cha Dhiki Kuu, Shetani amuigiza Kristo, na ukurasa wa 70 anasema nguvu kutokea chini inafanya kazi ili kusababisha matukio makuu ya mwisho katika mfululizo wa matukio, shetani akija kama Kristo akitenda katika madanganyo yote ya udhalimu ndani. Ikiwa wanapotoshwa kirahisi, sasa je, watasimamaje wakati shetani atakapokuja katika umbile la Kristo na kufanya miujiza? Ni akina nani ambao hawatayumbishwa ni maelezo na maelezo yake potofu wakati huo atakapodai kuwa yeye ni Kristo, wakati ni shetani tu anayejifanya kuwa ni Kristo? Kwa mtu wa Mungu, tunapokuwa tunadanganyika na vitu vya kawaida sana, wakati unaelekea ambapo shetani ataendelea kuendeleza udanganyifu kwa hali ya juu sana, na hivyo hata wale wateule watadanganyika sana. Mimi niko hapa na Kusomea hapa na nimetoa somo hili ili tuweze kujihadhari, tuweze kuwa makini. Namalizia hapa, mtu wa Mungu. Baada ya kumweka Yesu nyuma, wanayavuta mawazo ya ulimwengu yawaelekee wao, na kwa miujiza na maajabu yao ya uongo ambayo wanadai kwamba yanazidi kabisa matendo ya Kristo. Sikiliza, kwa njia hiyo ulimwengu wote utanaswa katika mtego na kutulizwa kwa hisia ya usalama, wasiweze kugundua udanganyifu wao mkuu mpaka pale mapigo saba ya mwisho yatakapomiminwa. Kwa sasa hivi unapoona ulimwengu mzima unakuta watu wameshabikia Kamchape, wametembea yani mpaka njia unakuta imebana, unakuta kama ni maandamano fulani hivi, unakuta mji mmoja kuna watu kama 5,000 hivi 10,000, watu wamejaa kwenye mji mmoja. Umesababisha. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kujihadhari sana. Unapoona watu wanaandamana kweli, utafikiri ni maandamano makubwa sana, wakati ambapo serikali inakataa, lakini unakuta wananchi wamekubali sana. Ni maandiko yanatimia, maandiko ya nabii kwamba ulimwengu wote utadanganywa na utanaswa katika madanganyo ya shetani pasipo watu kujua. Lakini kipindi hiki na somo hili nimekuletea mpenzi mtazamaji, kwamba uweze kuelewa kwamba hizi ni kazi za shetani ambazo zinakuja kwa mlengo mwingine hata pasipo kujua. Sikiliza, lakini watu wa Mungu hawatapotoshwa. Mafundisho ya Kristo huyo wa uongo hayapatani na maandiko. Mbaraka wake unatangazwa juu ya wale wanaomsujudu mnyama na sanamu yake, yaani kundi lile hasa ambalo juu yao Biblia inatangaza kwamba ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji itamiminwa. Mtu wa Mungu, sikiliza, wale wote ambao wanashabikia shughuli hizo wanaacha Mungu. Maana yake ni kwamba wenyewe wapo chini ya kuikataa Biblia, wapo chini ya yule mnyama, kumsujudu yule mnyama na sanamu yake, na mnyama mwenyewe ni mpiga Kristo, wapo chini yao. Lakini sikiliza nikwambie, anasema hivi, watu wa Mungu wenyewe hawatapotoshwa. Mtu wa Mungu, nikwambie, chukua uamuzi. Hebu wewe kazi yako ni kumlia Mungu wakati wote. Kama unasikia habari ya nguvu za giza, je, unasumbuliwa na wachawi? Mungu atakusaidia. Sikiliza, nendeni kwa Mungu ninyi wenyewe, ombeni kwamba mpate kuelimishwa na mbingu, ili mpate kujua hakika ya kwamba mnajua ukweli, ili kwamba wakati uwezo wa shetani ufanyao miujiza ya ajabu utakapodhihirishwa na huyo adui kuja kama malaika wa nuru, muweze kubainisha kati ya matendo ya kweli ya Mungu na matendo ya kuigiza ya nguvu za giza. Kwa tunapojifunza neno la Mungu, lazima tuweze kutofautisha kati ya matendo ya Mungu na matendo ya nguvu za giza. Ndugu mtazamaji wangu, tunapoenda kumalizia somo hili, nipende kuwapatia wito, kwa sababu tumeshaona vizuri kwamba wachawi wapo na wachawi wanakemewa pia kwamba waweze kuacha uchawi wao, la sivyo Mungu atawaangamiza. Na tumeona kwamba Mungu anachukia uchawi, na tumeona kwamba pia Mungu ndiye ambaye anatoa uchawi na sio shetani, na sio habari ya Kamchape, kwa sababu Kamchape ni vibaraka wa shetani. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, hivyo mimi napenda kutoa hitimisho hasa kwa wachawi wote, kwa sababu ni kweli kuna wachawi na ndio ambao wanasababisha mpaka shetani aweze kuja kudanganya wengi kwa sababu ya shughuli zao. Kitabu cha Isaya 47 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kitabu cha Isaya 47 na mstari wa 8 mpaka wa 12 anasema, sasa basi sikia haya wewe upendaye anasa, ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata, kufiwa na watoto na ujane, yatakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umeutumainia ubaya wako. Umesema, hapana nionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha.
Nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala utajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu jana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Sikiliza, Mungu anakupatia wito wa pekee kwa yote ambao unatumaini nguvu za giza. Naamini kwamba yale wapo ambao wanaamini katika ushirikina, wapo ambao wanaamini kwamba wenyewe wanajiweza katika maisha yao, kwamba wenyewe ndio wanatumia kwa ajili ya kuua watu, watoto wa watu, wanatumika kwa ajili ya kufanya vitu vingi sana katika dunia hii, wanatoa watu kama kafara. Mambo hayo ya Freemason ni mengi sana siku hizi, lakini ngoja nikwambie, Mungu anakupatia onyo siku ya leo na anakupatia wito hapo hapo kwamba hebu kuna siku ambayo utakiona cha moto. Mungu anakuita leo kwamba siku zako ni chache sana za kuishi, unaweza ukafa muda wote, na Mungu anatamani akuite akuokoe, kwa sababu Mungu anatamani aokoe kila mtu, lakini shetani anatamani watu waangamie. Kwa hiyo wachawi wote na waita leo, na waita kwa jina la Yesu kwamba acheni uchawi, mfuate Kristo. Lakini pia siishii tu kuwaita wachawi kwa Kristo, lakini pia hata ambao wanafanya shughuli za kamchape hao na wengine ni matapeli tu, na wapatia wito wa pekee. Kitabu cha Matendo sura ya 8. Matendo sura ya 8. Kitabu cha Matendo na ile sura ya 8 na ule mstari wa 9 mpaka 13. Neno linasema, na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Sikiliza, huyu na yeye alikuwa anafahamika pale kwamba ni mtu mkubwa, yaani watu wengi sana wanamfuatilia, wanaamini nguvu zake za kishirikina, nguvu zake za kichawi, kwamba ni mtu mkubwa sana, anaweza kufanya mambo makubwa. Lakini sikiliza nikwambie, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Haleluya, mtu wa Mungu, sikiliza. Hata huyu Simeoni alikuwa ni mtu mkubwa sana na alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo vinawashangaza watu wengi sana. Ni kama leo watu hawa kamchape wanafanya shughuli ambazo zinawastajabisha watu wengi sana, zinaaminiwa na watu wengi sana, lakini unajifahamu mwenyewe hizo nguvu unazitoa wapi? Na kuambia hivi, Simeoni huyu ambaye alikuwa ni mchawi kipindi kile, ambaye alikuwa anatumia nguvu kubwa sana, yeye aliposikia Injili, alipojua habari za Yesu akajitoa, aliona matendo makubwa zaidi ya zaidi ambayo alikuwa anayaona kipindi akiwa mchawi. Sikiliza nikwambie, hizo nguvu zako ambazo unazo kwa mchape, wote ambao mnafanya hizo shughuli, niwaambia kwamba muaminini Yesu. Si kwamba mtamwamini Yesu na kuelewa kwamba Yesu anafanya matendo makuu, mtayaona na hata nyewe wenyewe mtashuhudia matendo yake. Kwa Mungu anawaita, acheni hizo kazi, mkimbilie Yesu, maana Yesu ndiye ambaye ni muweza wa yote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, watu wote tunapaswa kumtegemea Mungu. Napomaliza somo hili, na waita watu wote wanaonitazama, inawezekana Tanzania, inawezekana nje ya nchi. Wito wangu ni kwamba uchawi hauna nafasi kwa Mungu. Uchawi hauna nafasi kwa watu wa Mungu. Tumtegemee Mungu, maana Mungu ndiye ambaye anaweza. Na niwaambie tu ya kwamba hebu tukeshe, tushinde mchana, tukeshe na usiku kwa ajili ya kuongea habari ya matendo makuu ya Mungu, maana Mungu ni muweza wa yote hata kuliko shetani. Kwa hiyo kwenye vuguvugu hili Mkristo hapaswi kwa upande wowote. Unakuta Mkristo mwenyewe anawahitaji, anawashabikia kwamba waje waje waje. Sasa mimi nashangaa kama nilivyouliza, kuna shida gani Mkristo? Mungu wako ameshindwa kweli kukutetea? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Aende kutufundisha namna gani ambavyo tunavyoweza kupingana na nguvu za mwovu shetani. Bwana akubariki sana. Nipende kukaribisha katika mafundisho kwa siku nyingine, na tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tumetumia muda kwa ajili ya kutafakari neno lako na kupima hizi habari kwamba je, zipo sawasawa neno lako? Tumegundua hapana, habari za Kamchape hazipo sawasawa neno lako. Mungu wangu wa mbinguni, katusaidie, kanisaidie mimi kwanza, kawasaidie pia hata watu wote ambao wanaamini nguvu za kishirikina, kawasaidie wote ili Baba wakaweze kuelewa na wakaweze kukuamini wewe na kuweza kuacha uchawi wao. Lakini pia hata wenyewe wahusika wa shughuli hizi za Kamchape, Mungu wangu wa mbinguni, na weka mkononi mwako, hebu kamwendee kila mmoja mmoja, kamuite na wako mtakatifu ili aweze kukimbilia wewe. Naomba nikiamini kwamba utakuwa pamoja nasi sote kwa jina la Yesu, amina.